Naitwa Shammy, ni mkurugenzi wa Nasimama Nao.
Shamsa ama Shammy Tale alizaliwa Aprili 23, ni mke na mama wa watoto watatu na pia alikuwa mkurugenzi wa Nasimama Nao. Mume wake anaitwa Hamis Shabani Tale almaarufu kama Babu Tale, ambapo yeye pia ni meneja wa WCB, yaani Wasafi Music Label. Walibahatika kupata watoto watatu na mtoto wao wa kwanza anaitwa Tale Junior, wa pili anaitwa Tamir au Tamir Mr. Kucheka na watatu anaitwa Baby Tatiana. Babu Tale na Shammy wamedumu kwenye ndoa yao ndani ya miaka 15 sasa. Alikuwa mgonjwa, inavyosemekana Shammy alikuwa mgonjwa ambako alikuwa ICU, na kilichotuonyesha zaidi ni kwamba huu ukweli tuliupata kwa Haji Manara alipoposti leo hii kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuonyesha kusikitishwa kwa taarifa hizi za msiba. Na nukuu, Tale, natamani niruke kutoka huku Mbeya, yaani nimejisikia maumivu ya kupitiliza. Majuzi uliniambia Haji, huwezi kuja kumwona mgonjwa yupo ICU, na ukaniambia nipo kwa Sallam SK, watoto wananiulizia mama yao kila wakati. Leo mama yao amekwenda. Shemeji yetu na jirani yangu umeondoka ukiwa kijana. Umeacha watoto wazuri na umemwacha ndugu yetu ukiwa mkuu. Hakuna maneno yanayotosha zaidi ya kusema pole Babu Tale, pole wote mlioguswa, na inshallah Mola wetu atawapa subra na atamjalia pepo ya Firdaus shemeji yetu Shamsa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amin. Labda niwajuze tu kwa kifupi ndugu wa Tanzania, huyu dada alikuwa na moyo wa kipekee sana wa kutoa. Hebu tazameni hii video.
Naitwa Shammy, ni mkurugenzi wa Nasimama Nao na niko hapa leo kwa ajili ya kukabidhi ule msaada kwenye ile kampeni yetu ya Tusimame na Lindi ambayo tulikuwa tunaiendesha kwa kupitia mtandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter. Na leo hii tuko hapa tumekuja kukabidhi kama mnavyoona. Kikubwa ambacho
Kiukweli Tanzania imepoteza mwanamke mpambanaji, mahiri na kiongozi. Hili ni pengo kubwa kwa hakika, lakini kazi ya Mungu haina makosa.
Sifa tano za Babu Tale, Hamisi Tale Tale, mzee Mswahili, meneja mwenye tuzo.
Tale ni mtu ambaye kwanza hakubali kushindwa. Akitaka lake Tale. Mimi mwenyewe hakukubali kushindwa, ndio maana tumekuwa pamoja. Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza hakubali kushindwa. Alafu cha pili, Tale ni mtu mwenye upendo sana sana sana. Mimi imekuwa rahisi pia kumshauri kwa sababu unamshauri kwenye tatizo na kutokana na upendo wake anaweza kukubali. Unajua ni ngumu sana eh? Kwa hiyo kitendo cha yeye kukubali kunisikiliza napomshauri kwamba msaidie huyu.